Furahi pia kusikia jengo hili limesanifiwa na ujenzi wake pia umesimamiwa na Watanzania wenyewe. Wakandarasi washauri mkiwa ni nyinyi wenyewe, lakini pia hata mjenzi ni Mtanzania. Huko zamani hatukutarajia majengo mazuri kama haya kujengwa na Watanzania, na tulishakuwa na ulemavu. Ili uwe na jengo kama hili basi lazima lijengwe na Mchina. Sasa leo tunazungumza kwamba hata waliochora ramani, walioendelea kushauri na wajenzi, limejengwa na Watanzania wenyewe. Lakini zuri zaidi, ujenzi huu ulioko hapa, kama ambavyo inasisitizwa wakati wote, lazima itoe ajira. Na kwa taarifa za mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi amesema kumekuwa na ajira za watu zaidi ya 600 kutoka hatua ya mwanzo mpaka hapo ilipokamilika. Jambo hili ni la kupongezwa, na tunataka shirika sasa liwe na miradi hii mingi ili wananchi waweze kupata ajira kwa wingi zaidi. Hongera sana shirika letu.